Can talk so that you can serve him. To be mature, mature enough so that God can talk to you. Amen. Wengine hatujakuwa mature enough licha tumeokoka. God wants us to be mature enough so that he can use us, so that he can talk to us when we are mature enough. Kitabu ni Wagalatia. Wagalatia mlango ni wa 4. Wagalatia mlango ni wa 4. Bwana anataka tuwe mature enough ili aweze kututumikia. Wagalatia, Galatians chapter number 4. Galatians chapter number 4. Kuanzia hapo mpaka mstari wa 3. Bwana atuneemeshe, Bwana atupe hekima kwa neno la leo, liwe neno ambalo litaponya mtu, neno ambalo litasimamisha mtu, neno ambalo litabariki mtu akasimame kumtumikia Mungu kwa njia inayostahili.
Tusome.
Wagalatia 4 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Tusome. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. 3. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Paulo anasema na kanisa lilioko katika Wagalatia, nasema lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto ana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Bwana apewe sifa. Ya kwamba mrithi wakati wote awapo ni mtoto hana tofauti na mtumwa. Mrithi, sisi ni warithi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Sisi ni kizazi cha Ibrahimu ambaye baba yetu ni Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na anasema Biblia inasema kwamba ujue mrithi ingawa ni mtoto ni sawa na kuwa mtumwa. You are under somebody. Wewe ni mtumwa. Sisi ni watumwa wa Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo wewe ingawa ni mtoto, but God wants us to mature enough. Wewe unapoongoka ingawa ni mtoto, Bwana anataka you be matured, ukue mature enough so that God can talk unto you. Tuna Wakristo hawajakuwa mature enough, na maturity in the gospel sio miaka unazokuwa nazo. Amen. Kuna watu wameokoka miaka 20 lakini they are living like kids, wanakaa kama watoto. Tuna watu wameokoka wako na miaka mingi, umri yao ni miaka mingi, lakini vile ambavyo wanavyojifanya, wanajifanya kama watoto, wanalialia kama watoto wachanga. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ijapo nyinyi ni watoto, muko sawa na utumwa, lakini Bwana ni yote. Bwana apewe sifa. Bwana amewateua, mumeokoka, Bwana amewateua, amewakubali, lakini anataka mtoke katika ile hali ya utoto, mkuwe watu wakubwa ili aweze kuwatumikia, mkuwe watu wazima ili aweze kuwatumikia. Haleluya. Unapookoka haustahili uendelee kuwa ile hali ya kuwa mtoto, ile hali ya kuwa mchanga, ile hali ya kuwa mtumwa. Licha Bwana amekuita, anataka utoke katika utumwa, utoke katika ile hali ya kiutoto. Kwa maana unapata Mkristo ameokoka miaka mingi ndio, lakini hajakuwa kiroho, hajakuwa kiakili, lakini kwa wokovu amekaa miaka mingi. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa Paulo mstari wa pili anasemaje? Rudia mstari wa pili.
Bali yu chini ya mawakili na watunzaji.
Yu chini ya wakili na watunzaji. Unapokaa chini, unapookoka, Bwana anakuletea wakili na watunzaji. Sasa sio roho ya Bwana. Hajasema atakutumia roho ya Bwana. Unaona, lasana ilikuwa naongea kuhusu soul. Leo ninaongea kuhusu ukomavu wa Kikristo kiroho, kitumishi, kuwa mtumishi wa Mungu ambaye amekomaa. Haleluya.
Amen.
Usiwe mtumishi wa Mungu ambaye kitu kidogo unakuja kwa madhabahu unatoa machozi watu wakuonee huruma. Kuwa mtumishi wa Mungu ambaye umekomaa. Kuwa mtumishi wa Mungu ambaye unasimama na ujasiri pasipo na chochote kile. Utakaposikia mshirika ameongea kitu, unakuja kwa madhabahu kutoa ushuhuda vile mshiriki ameongea vibaya juu yako. Kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa yule ambaye dada ambaye amekomaa, licha utayasikia lakini haitakushitua. Licha watasema juu yako lakini haitakushitua. Mengine ni ya kukujenga. Haleluya. Paulo hajasema ya kwamba utatumiwa Roho Mtakatifu awe anakutunza. Biblia inasema ya kwamba licha umekuwa mtoto, lakini Bwana anataka ukue mkomavu. You mature up, you mature enough so that you anakutumia maakili watunzaji. Haleluya.
Amen.
Wale ambayo sasa wanakujenga katika msingi wa imani. Haleluya. Kwa sababu Bwana anasema kwamba watakutumia wakili, maakili na watunzaji. Wale maakili na watunzaji wanataka ukuwe mkomavu. Ndio maana Bwana anasema wafundishe wasalipo, wasio wale ambao watasimama kwa masinagogi, watakaosimama kwa barabara wakisema vile ambavyo wameokoka. You know that, you know I've been born again. I'm now 20 years born again. But the way you are praying is not representable before the Lord. Hallelujah.
Amen.
Bwana apendezwi hata na ushuhuda yako. Bwana apendezwi hata na maombi yako, kwa maana hujakomaa. Amen. Ndio maana Bwana ni ananipa mzigo mchana wa leo nikufundishe ambavyo unastahili ukuwe mkomavu. Paulo anasema, anaambia Wagalatia, nyinyi mmekuwa watoto, lakini Bwana anawatumia maakili na watunzaji, wale ambayo watakufanya ukuwe mkomavu. Si ati Bwana anakutumia Roho Mtakatifu, si ati Bwana anakutumia malaika. Bwana anakutumia binadamu kama mimi na wewe, nikutunze, nikurekebishe, nikuweke kwa njia ya wokovu, ya kusimama na kutumikia Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio Roho ya Bwana. Najua wengine wakikosoa wanasema Roho ya Bwana hajazungumza na mimi. Sio roho, ni mtunza, akili, wakili na mtunzaji. Sio roho, ni mtu kama mimi. Hata mwingine atakuwa hajaokoka na atakukosoa. Amen.
Amen.
Paulo hajasema Bwana atawatumia malaika. Paulo hajasema Bwana atawatumia roho. Paulo anasema ya kwamba bali yu chini ya mawakili na watunzaji kwa wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Kwa wakati uliokwisha amriwa na Baba, ninakutumia wakili na ninakutumia watunzaji kwa wakati ulioamriwa na Baba. Baba amekutumia mtu kanisani akuwe kisirani kwako, akutunze. Haleluya.
Amen.
Ila watakuwa watu wazuri kwako. Si watu watakuwa watu wa kusema, hey, we are happy when you are preaching. Mwingine anasema sasa wanahubiri nini? Huyo ni wakili na kutunza. Ujue kuhubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba hata kama mnakataa injili yangu, mimi nitahubiri. Yesu aliniita. Sikia wakili na kurekebisha. Sio malaika, sio roho Bwana, ni wakili ambaye Mungu ametuma kanisani. Haleluya. Wakili atakuwa ni mke wako, atakuambia makosa yako. Sifu.
Amen.
Wakili atakuwa ni bwana yako, atakuambia makosa yako.
Sio Roho Bwana, hautasema kila ambacho unaniambia, na ngoja Roho Bwana nisungumzie ndio nijue nirekebike. Wakili, Biblia inasema kwamba Bwana atawatumia wakili na watunzaji kwa wakati ambayo Bwana ameukwisha amrisha. Haleluya. Kuna mtu amekosolewa mahali hapa akajikwasa, akasema kama nilivyosingia kanisani. Kuna mtu amekaa kwa nyumba kwa sababu alikosolewa. Huyo ni wakili anakutunza. Wakati Bwana, hii muda yangu ya kutunzwa na wakili na watunzaji wangu, Bwana fanya haraka nisimame kwa imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wengine wameanguka kwa imani kwa sababu ya wakili wao na governors zao, wamekwasa wakakaa kwa nyumba. Haleluya. Pasipo kujua ni wakili na magovernors Mungu amewatuma, awe kisirani kwako, awe ni kikwazo kwako, lakini ni Mungu amemtuma akurekebishe. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema usiende kule wafundishe, kwa maana kuna watu wanajikwasa vitu vidogo vidogo, wanajikwasa. Wengine wanakaa kwa nyumba kwa sababu walisikia, waliongelewa. Hautakomaa kiroho kama wewe ni wa kukwasika unaposikia vile ambavyo wanaongea juu yako. Hautakomaa kiroho. Wacha wakili watende kazi yako, wacha wakili watende kazi yao, wacha watunzaji watende kazi yao kwa wakati ambapo Bwana amewaamrisha. Wakuchurunge uingie katika design ambayo Bwana anataka. Bwana apewe sifa. Nena nami Bwana, nena nami. Unataka kufunulie na Bwana nene nawe. Ni dada atasimama kuambie sipendi kuvaa yako. The way you are dressing up hainifurahishi. Unamwambia pepo chafu ishindwe. Pepo chafu ishindwe, lakini amekukosoa. Sio malaika anakosoa, ni yeye anakosoa. Vile ambavyo unavyovalia hainipendezi. Hata hajasema haipendezi Mungu, anasema nini? Hainipendezi. Haikupendezi kwani na kuhusu na nini? Huyo ni wakili na ni gavana. Anakuweka katika njia. Fuata. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ndio maana Paulo anasema kwamba licha nyinyi watoto, lakini hamtakuwa watumwa katika Bwana anataka msiendelee kuwa watumwa. Kitu kidogo unaleta kwa madhabahu ikwe ndio injili unahubiri kwa sababu alikusema. Unasema hata kama mnanisema ninahubiri vibaya, mimi nitahubiri, hamtaniita. Mwanadamu hakuniita, ni Mungu aliniita. Mungu alikuita, lakini amekutumia wakili na governors akuweka kwa njia ujue kuhubiri. Haleluya. Bwana sifa. Tuwe na watu ambaye watatutunza. Tuwe na watu, sio roho, ni watu. Haleluya. Kuna siku nilikuwa nahubiri, unasikia na masikio na unahubiri, pastor imetosha. Bwana apewe sifa. Hautakuchukulia hapo, hata kama mnaona saa imeisha, Roho Bwana ananena, ninaendelea kuhubiri, imetosha. Wakili amekuambia imefanya nini? Tosha. Kwa maana watasema nacho ni wakili, sio Roho Bwana amesema. Sio Roho Bwana ameambia kwamba imetosha. Ni wakili wako, ni gavana na kutunza. Ujue masaa, ujue vile ambavyo utahubiri. Haleluya. Haleluya. Sio Roho Bwana, hata labda haiko kwa roho, lakini ni wakili na ni mtunzaji wako. Anataka akulainishe, akuweke katika njia ambayo ya kujua. Haleluya. Na wakili, wakati nilipokuwa na ufunuo kuhusu wachungaji, nikaambia yule aliyekuwa anatunenea, ongea polepole, sisi ni watumishi wa Mungu, tusikie tu. Na akasema sijaambiwa niseme polepole, ndio akaongeza sauti. Bwana apewe sifa. Mtunzaji na wakili hata kuja after service sijakuambia, mwingine anakuambia unapoendelea, anakuambia ni wakili wako na mtunzaji, ambaye Paulo anasema Ni Bwana amewaamrisha kwa kipindi cha muda fulani, kwa sababu Bwana anataka ukuwe na ukomafu wa imani. Mambo madogo madogo isiwe inakukwasa. Kuna Wakristo ni watumishi wa Mungu, kuna Wakristo ni wa machungaji, lakini wanaposikia jambo hilo itakuwa ni the topic kwa madhabahu ya Bwana. Hajakomaa kwa akili na kwa imani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uwe na wakili wa kukutunza ili anakupea experience ya kujua vile ambavyo utakuwa mkomafu, kwa sababu kazi ya Bwana kuna mambo mazito unayopitia. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo 6:5 nasema tusio kama wale ambao wanaosimama kwa masinagogi na kupayuka payuka na kuenda katika njia panda na kuinua. Hiyo sio mwito Mungu ameweka mwetu. Mungu anajua kuna mambo ambayo ni magumu yaliyo mbele zetu. Lazima tuandaliwe vizuri. Lazima tuandaliwe vizuri ndio tukue wakomavu kwa njia ya imani. Lazima tuandaliwe vizuri. Haleluya. Tusipoandaliwa vizuri, wapendwa, tutakuwa wachanga kwa imani. Kila siku, kila dakika tutakuwa wachanga kwa imani. Haleluya. Mimi nilikuwa na wakili wangu wakati Mungu alipokuwa ananiweka katika another level. Mimi nafunga Mungu aniinue kwa kipawa. Mungu akisha niinue kwa kipawa, ninapofanyia watu deliverance, and he was a servant of God, tunashiriki naye, tunakaa naye kwa madhabahu. Anasema mnaonanga pete yenye amevaa kwa mkono, hizo nguvu sio za kawaida. Hiyo pete yenye ameweka kwa hiyo kidole, kwa sababu hiyo pete naona akiinua mkono ndio watu wanaanza kuongea mapepo. Amen. Alikuwa wakili wangu, alikuwa mtunzaji wangu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sikukasirika nikasema sitaomba kwa sababu mnasema mimi nafanyia watu deliverance, kwa hivyo mimi nilitoa hiyo pete. Wakili wangu sasa amenikosoa. Amen. Sasa I want to prove him wrong ya kwamba sio nguvu ziko kwa pete, ni nguvu zinatoka kwa Bwana na ni Bwana ameniandaa. Haleluya. Nikatoa hiyo pete nikarusha. Haleluya. Sasa nikaanza kuomba bila nguvu zozote. Haleluya. Huyo wakili wangu hakusita kusema, mnasikianga anasema anaenda kufunga town, mahali penye anafunga kuna maji anapewa. Haleluya. Huyo wakili bado ananichoronga tu. Haleluya. Nikasema sitakuwa naenda kufunga town, nikaanzisha kufunga Tuesday kwa kanisa, ili ajue ya kwamba sio nguvu ninapokea kule town, hata mpenye ninashiriki hapo ndipo nguvu za Bwana zipo. Haleluya. Hiyo ni kazi ya wakili na watunzaji, kwa maana ananichoronga niwe kitu ambacho kitakubalika kutumikia Mwenyezi Mungu. Mungu anitumikie ipasavyo. Amen. Si kusimama kwa madhabahu niseme ya kwamba mnajua mimi nimeokoka, hizi nguvu ni za Mungu, hata kama mnasema natumia pete, anze kwa nani? Fulani ametutuma, bariki. Haleluya. Huenda uko mahali hapa ni Mungu amekupa gharama. Huenda uko mahali hapa ni Mungu anakutumikia, lakini ametuma wakili na watunzaji wako kuwawe anakukosoa, wao wanakurekebisha. Dada yangu, ndugu yangu, unaporekebishwa, unapokosolewa, usiwahi kukasirika. Ni Bwana anakusudi, anataka utumikike katika njia ya ukomavu. Haleluya. Naweza kuwa nahubiri, napohubiri natemea watu mate. Dada niambie, mchungaji unanitemeanga mate. Amen. Sasa nikosoa niziwaye niwatemea watu mate. Amen. Sasa nitasimamanga mbali, nikitaka kukaribia hapo mwakili wangu amesimama hapo namtemea mate, ninakaa kando. Bwana apewe sifa. Nikihubiri mate isimuendee. Haleluya. Ni wakili wangu ananirekebisha, ananikosoa. Unafikiri Roho Bwana atasema unapohubiri pastor, Roho Bwana anakuja kwa usingizi ama ufunuo, simamanga mbali na washiriki wasemee mate.
Sio roho ya Bwana, ni wakili wametumwa, wako ndani yetu. Tuko na wakili wako hapa anakukosoa. Haleluya. Neema atasimama na praise, wakili atakuja mwambie style yenye unainuanga hiyo mguu sio mzuri. Huyo ni wakili, sio umemwambia. Huyo wakili hata hana roho, Bwana apewe sifa. Lakini anamwambia hiyo style ya kuinua mguu Neema, hiyo hapana. Utakasema na wewe unajua kuimba, atakuachia uimbe. Huyo ni wakili anaongea na naenda, Bwana apewe sifa. Wewe yeye tena anaongea akicheka akienda. Wewe itakukwasa kwa moyo, na hata ukimuuliza kesho anasema, yani nilikwambia nini? Huyo alikuwa ni wakili. Mungu anasema kwamba atawapea wakili na watunzaji kwa wakati Bwana alipowaamrisha wakutunze. Haleluya. Haleluya. Wakili wako anapokupea responsibility. Kuna siku tukiwa Soweto, mimi niko kwa ibada, tulikuwa tuna worship. Wakili wangu alipoingia akaniambia, nilikuwa sijakuwa pastor. Unafanya nini hapa? Nilikuambia uende Ruiru. Unafanya nini hapa? Enda Ruiru mbele ya watu. Si mimi nilienda, Bwana apewe sifa. Wakili ananifunza kutumika. Bwana apewe sifa. Si ukatani mwambie siendi. Nili Ruiru. Unafanya nini hapa? Toka uende mbele ya watu. Nikachukua ka Biblia kangu. Mimi ndio Ruiru. Haleluya. Nimekutumia wakili na watunzaji. Nikuwe responsible. Nikuwe yule ambayo ako responsible. Haleluya. Kuokoka na kuwa mtumishi yaimaanisha kwamba hautakuwa na wakili, hautakosolewa. Mimi jinsi nilivyo nilikosolewa, Bwana sifa. Jinsi nilivyo ninakosolewa, na lazima nikosolewe ili nitunzwe, nikae katika njia inayopendeza Mwenyezi Mungu. Haleluya. Haleluya. Huenda wengi wamekosolewa, lakini wakaichukulia vingine, wakakwasika. Ile gharama ambayo ulikuwa unatumikia imeshuka chini. Haujakomaa. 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 Haleluya. Umeshaombea mtu, Mungu amekuelekeza kwa mtu, alafu ukimaliza ibada na kuambia hiyo tabia kunishikashika sitaki. Na ndio alikuwa anakuongoza. Alafu namwambia dada fulani, unaambia mimi hivyo kwa sababu unaona kuna kipawa. Lakini anakuambia hii tabia kunishikashikanga koma. Mimi sitaki hiyo tabia, utanifanya nikose kuingia kanisani. Sasa unakuanga wakili amekurekebisha, Bwana apewe sifa. Sasa utakuwa unaomba kale karoho, unapojazwa unaona picha ya huyo dada mbele yako, alisema nisimshikeshike. Kwa hivyo unaanza kusema sande Yesu, sande Bwana mabwana. Huyo wakili amekukosoa, Bwana apewe sifa. Haleluya. Amekukosoa ili ukuwe mkomafu. Kuna mambo mengine tunapokosolewa inakuwa ya kwamba tustahimili, tustahimili katika utumishi wetu, tusije tukaanguka kwa imani. Haleluya. Haleluya. Tusije tukaanguka kwa imani. Kuna mambo tunayopitia ambapo unazoona uko sawa sawa. Vile ninaposimama nikihubiri, wakili anaweza kuwa mke wangu. Nikimaliza ibada niambia vile unavyovalia hizo nguo zinavalia zinakubana, rekebika. Bwana apewe sifa. Sitakuwa mkali, ni wakili wangu ananirekebisha. I be representable. Haleluya. Ambapo Roho wa Bwana atakuambia pastor, ukienda kanisani valia nguo ambazo haziwezi onyesha uchi wako. Wakili wapo. Haleluya. Kuna mtu anaweza kuambia vile ambavyo unavyokula sio mzuri. Sio Roho Bwana atakuambia wekanga chakula kidogo kwa mdomo. Wewe umeokoka, si umeokoka? Lakini unawekanga chakula kwa mdomo mpaka unaweka kawaru kwa huku, chakula imejaa. Unataka Roho Bwana kuambia wachana na tabia? Tuna wakili atakuambia wekanga chakula kidogo kwa mdomo. Amen.
Kwa maana kuweka chakula kidogo kwa mdomo ina umuhimu wake. Tunaweza kuwa tunakula tukiongea. Umeniuliza swali na nimeweka chakula mimi, nitaongea kweli? Ama nikiongea chakula itatoka ikuangukie. Amen. Lakini kama ni chakula kidogo naweza imeza bila kutafuna na alafu na kujibu. Bwana apewe sifa. Sio ni kuwa na ukomavu. Haleluya. Kuna vitu ambavyo lazima tuwe na watu ambayo wanaturekebisha. Tuwe na watu ambayo wanaturekebisha. Sio roho ya Bwana, bali ni watu ambaye Mungu amewatuma. Vile ambavyo tuko mahali hapa, kuna wakili Mungu ametutuma, tuna wakili wangu, kuna magavanas. Fanyeni haraka mnikosoe haraka, nataka niende katika kiwango kingine. Haleluya. Fanyeni haraka nimalizane na nyinyi hiyo maripoti zenu, niende katika kiwango kingine. Haraka, kosolewa haraka, rekebika, uende kiwango kingine. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo ambayo sio Roho Bwana atakunenea, sio Roho Bwana atakuzungumzia, bali Bwana ametuma mawakili na watunzaji ili hao watu wakurekebishe, hao watu wakukosoe, hao watu wakuweke katika njia, na wanapokuweka katika njia unakuwa katika hali ya utumwa. Haleluya. Nilipoambiwa enda Ruiru, nilinyenyekea nikaenda. Sikusema ya kwamba nilikuwa nimepanga ibada hivi ndio, hapana. Nilinyenyekea. That's my responsibility. That's why you will never see me nikijiinua, oh mimi ni pastor, oh mimi ni mkubwa. Never. I always humble myself. Be flexible each and every time. Kwa maana wakili wangu aliniambia jifunze kuwa flexible. Amen. Wakili wangu alikuwa ananiambia jifunze kuwa flexible. Ukiambiwa kitu fanya vile unaambiwa. Haleluya. Usianze kuwa na upingamizi kwa mambo mengine, kuwa flexible kwa mambo ambayo unayoambiwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza, nilihubiri usiku, mlango wa pili, tuna mambo ambayo wakili wetu wanatuangalianga tu. Tunaona sio roho Bwana, ni wakili. Kuna watu hapa wametuma kutukosoa. Kuna mtu hapa ametuma akukosoe, na anapokuambia usipuuze. Fikiria hilo jambo na ujue kwamba Bwana ananena nini. Petro wa kwanza mlango ni wa pili mstari wa kwanza. Yule ambako na Kiingereza naweza kunisomea kwa Kiingereza. Tena tusome kusoma kwa Kiswahili alafu kwa Kiingereza tena some.
Tusome waraka wa kwanza wa Petro 2:1. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote.
Wekeni mbali, kwa sababu Paulo anasema kwamba ukisoma mstari wa 5 anasema bali na kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa kwa kawaida za dunia, za kwanza za dunia. Tulikuwa tunatumikishwa kwa kawaida za kwanza za dunia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ujue kwamba ulipookoka bado ulikishwa kawaida za kwanza za dunia. Bwana apewe sifa. Yaani ulipookoka ukasema Yesu Kristo ni mwokozi yangu, ukawa umeokoka, bado ulikuwa unatumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Amen. Ndio maana Petro anasema kwamba wekeni kando. Amen. Wekeni kando yale ambayo Petro anatukanya, kwa sababu ni yale ambayo tulikuwa tunashirikishwa wakati ambapo tulikuwa tungali tuko watoto. Kwa hivyo Petro anasema kwamba basi wekeni mbali uovu wote, hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Masingizio yote. Haleluya. Wekeni mbali na masingizio yote. Umeshaisingiziwa kitu?
Haleluya. Na ni mshiriki amekusingizia. Haleluya. Hypocrisy. Kwa kizungu anasema hypocrisy. Haleluya. Wekeni mbali na masingizio yote. Kuna siku ndugu tu tulianza kuongea story na yeye, kaniambia vile mke amemwambia waende kwa nyumba kubwa. Nikamwambia kama mnaona ni sawa, na kama itawafinya sio sawa, sio vizuri, muende kwa nyumba ambayo itawasumbua kulipa. Amen. Nikiwa na mke wangu nikaona tunamjenga, tunamshauri. Haleluya. Lakini kuenda kwa mke yake akageuza historia. Akasema sasa na mke wake wamesema tumeenda kwa nyumba ambayo inatushinda kulipa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa tunasingiziwa, pasta na mke wamesema tusiende, tumeenda kwa nyumba ambayo itashinda, na ilikuwa just a kind of advice. Bwana apewe sifa. Mambo ya masingizio. Haleluya. Alikuwa wakili wangu. Sasa mtu akija kuniambia kitu na kuanga kosha sana kumjibu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu najua mwalimu wangu alinifundisha kitu, wakili wangu alinifundisha kitu, gavana wangu alinifundisha kitu. Kwa hivyo sikui mwepesi wa kusema kitu. Haleluya. Kwa maana nilifundishwa kitu. Amen. Bwana apewe sifa. Tuna gavana wangu alinifundisha siku nyingine, wakati tulipozaa, sio sikuzaa, wakati tulipozaa Dani, na ikawa mtoto mwingine amezaliwa, gavana wangu na mwakili wangu wanaanza kusema kichwa ya Dani na kichwa hii mtoto zinafanana. Sio watu wa nje, watu wa ndani. Sasa ni wakili, sasa wanasema kichwa ya Dani na kichwa ya mtoto zinafanana. Hapa kuna ki. Haleluya. Na wanasema, alafu wanaangalia akishika Dan, kumbe anataka kuhakikisha hii kichwa ni vile vile inakaa na hiyo mtoto. Unaona gavana vile anafanya. Unaona mambo ya gavana na wakili. Lakini anasema mbinguni tutaenda, tutaenda, mbinguni tutaenda. Lakini ni gavana anachunguza, mbona kichwa ya Dani na kichwa hiyo mtoto zinafanana? Hapa mambo haiendi vizuri. Bwana apewe sifa. Hao wakili wakakuja wakasema, unakumbuka huyu mama na pasta walienda pastoria Maragoli. Hapa hakuendi sawa sawa. Hii pastoria inaleta hii kichwa. Haleluya. Huyo ni wakili Mungu amemtuma kufanya nini? Kunitunza, kuniweka sawa sawa, nikuwe mkomavu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa gavana wanaendelea, ikafikia Bwana. Naye Bwana akataka, nikajua katika akili yangu, nikajua kuna kitu wagavana wamesema. Kwa hivyo Bwana anataka kudhibitisha kama ni ukweli ama ni uongo. Bwana apewe sifa. Kwa maana kimila kiliingia kwa njia ya kusherekea. Haleluya. Kwa maana gavana wakamwambia mzee ya kwamba kama ni vile ambavyo tunavyoona, mkikula nyama kwa sahani moja ukweli utajulika. Unaona gavana vile anafanya kazi. Bwana, nina wangu isha. Haleluya. Mimi nikasema Mungu asante, kwa maana ukweli unafanya nini? Tukaenda tukula pamoja, tukikula pamoja. Bwana apewe sifa. Si wa gavana sio sasa mambo ya kusingizia, silionekana wazi ni uongo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo kanisani kuna wasingiziaji ambao wataku kitu Na wakuwekee kwa meza na wakuambie iko vile tunavyosema. Hata labda waambie mke wangu, kama uamini wewe ni mjinga. Hiyo ni kitu ambacho nakuambia ni ukweli. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Watu wa kusingizia. Watu wa kusingizia. Bwana alikuwa anataka nikue kwa ukomavu, kwa maana alijua ninakuandaa, mambo makubwa itakuja mbele zako, lakini kama utakosa kustahimili haya, utasimama kwa neno. Bwana, maana waliposema hakuna siku nilisimama kwa madhabahu kuanza kusema hiyo upusi, kwa maana nilijua ni upusi. Haleluya. Dada ameteseka akitafuta mtoto na Mungu amembariki na mtoto, na hata huyo mtoto ameitwa jina langu. Mbona mwanze kunitandika kuweka matope kwa jina langu? Lakini kajua sitasimama kwa madhabahu nianze kulani. Nilijua ni wakili na ni wa governors wananiweka katika msingi ya kwamba licha nitapitia katika magumu, lakini nitasimama kwa neno la Bwana, kwa maana ninajua yeye ndiye aliyeniita, na nikatoa nadhiri ya kwamba nitamtumikia. Haleluya. Unaposikia kitu, haijalishi itakuwa mzito namna gani, wacha ndio yako ikuwe ni ndio, wacha la yako ikuwe ni la. Au usijilazimishe kuprove people wrong. Mungu aliyekuita hatakutetea. Hao ambayo wamesimama kukusingizia maneno, wachana nao. Mungu atapigana nao. Haleluya. Wanayekukosoa watoki mbali, watakaye kusingizia watoki mbali, wako miongoni mwao, wako miongoni mwako. Unakula nao, unashiriki nao, unaomba nao, lakini wametuma kukuchunguza. Anakulanga nini ndio apate hizo nguvu? Anaombanga aje ndio Mungu amtumikie hivyo? Kuna kitu anafanya. Haleluya. Kwa hivyo governors watakuja. Haleluya. Labda wewe unapoanza kuomba unainua mkono juu, gavana anaangalia anasema, mnaona anapoanza kuomba hiyo mkono anainua, kuna nguvu zingine anainua ndio zinafanya kazi. Utasikia, lakini isikufungie kutenda kazi ya Bwana. Jua ya kwamba hao ni wakili na watunzaji ambaye Mungu ameweka mbele zako, wakulainishe na wakufanye ukuwe wakomafu, ukuwe na ukomafu kwa njia ya Ukristo. Bwana apewe sifa. Lazima useme nini kwangu? Hautanitembelea kwangu kuja kunijenga kanisani, nikuambie mambo yenye nimesikia ndio imenikuza. Utangoja sana, kwa maana gavana wangu waliniweka kwa njia. Amen. Waliniweka kwa njia na nikakomaa kiroho, nikajua itasemwa, lakini ukweli Bwana atathibitisha, ukweli Bwana atadhihirisha. Haleluya. Majuzi gavana wangu akasema, pasa mkiona akienda kanisani Jumapili akishika watu wakianguka, kuna wa Nigeria wako kwa nyumba, wameshinda wakikaa kwa nyumba. Haleluya. Nigerians, me having Nigerians in my house to be giving me the powers. Amen. Na anasema wazi na anaudhibitisha kwa sababu anasema she's my neighbor, milango zinaangaliana. Kwa hivyo akikwambia utajua kweli huyu ni neighbor yake, na Nigerians kweli amewaona. Bwana apewe sifa. Na ni ndugu yangu alikumbe kunaona kuwa mweusi na kunaona kuwa unakaa Nigeria. Ni ndugu yangu amenitembelea tu tukiwa na conference ya youth, lakini ndugu yangu akaitwa Nigeria. Ndiye amenipea nini? Bwana apewe sifa. Haleluya. Hiyo ni kazi ya governor na mawakili. Bwana apewe sifa. Yaani Mungu anataka ukuwe mkomavu. Haleluya. Si ukaa kwa nyuma wameongelea vibaya. Nilijua ni kazi yao tu magavana. Mungu ananiweka katika msingi wa kusimama kwa neno, ili watakaposimama na kunisingizia sitashituka na masingizio yao, sitashuka na mambo yao, kwa maana Biblia anasema kwamba basi kama mlikuwa mnamtumikia Mungu mkiwa watoto, kuna mambo ya kwanza ya dunia hii mliokuwa mnaitumikia. Haleluya. Unaweza kuwa wewe ni pastor lakini uko na wivu. Ndio Paulo anasema wacheni wivu. Wacheni wivu. Unaweza kuwa uko na kipawa lakini uko na wivu. Na ni mshiriki. Dada, ndugu atakuambia, dada yangu naombanga lakini uko na roho ya chuki. Amekuambia na ameenda. Na kweli ukijipima mwenyewe unaona uko na chuki. Kwa sababu hausalami. Unataka roho akuambie mbona usalami? Na ametuma kila ametuma gavana akukosoa yaende. Haleluya. Anakuambia dada unaomba vizuri lakini wacha wivu. Ndugu unaomba vizuri lakini wacha chuki. Pastor unahubiri vizuri lakini uko na chuki. Hautaki kuona mshirika akiinuliwa, hautaki kuona mwingine akibarikiwa. Unajua tuna pastor mwingine akiona sasa dada amebariki mama kanisa, tuna pastor mwingine anaona wivu, ni mimi nilikuwa nataka nibarikiwe. Sasa ni utoto. Unaonanga mtoto akinunuliwa kitu na mwingine hajanunuliwa. So unaonanga mtoto mwingine anakasirika. Amen. Si wazazi ukinunulia mtoto kitu hujanunulia mwingine, mwingine haongei. Kisa na maana hajanunuliwa. Haleluya. Kwa hivyo tuna wachungaji wengine wako na utoto. Kiroho koma kimwili. Haleluya. Wakiona mwingine akibarikiwa, anataka yeye ndiye awe anabarikiwa peke yake. Haleluya. Hiyo ni usuda, envy. Hautaki uone mwingine akibarikiwa. Haleluya. Hautaki uone mwingine akiinuliwa. Hautaki uone mwingine akishuhudia. That's why unaona ya kwamba inakuwa ni kanisa. Ushuhuda inakuwa nashukuru pastor yangu kwa maombi aliniombea. Yaani hawataki kusikia mama kanisa vile aliniombea nilipata ushindi. Hiyo ni envy. Haleluya. Haleluya. Toa usuda, kwa maana Mungu anatumikia kila mmoja. Mungu anatumikia kila mmoja, sio pastor peke yake ndio Mungu amemweka amtumikie. Mungu anatumikia kila mmoja. Haleluya. Na vile huyu amekuombea, Mungu amekutendea muujiza. Shukuru Mungu vile kupitia kwa ndugu mtumishi wa Mungu fulani, vile ambavyo ameniombea. Usiweke pastor na hajakuombea. Haleluya. Kama ni mama kanisa amekuombea, ushuhuda umepatikana. Shukuru maombi yenye mama kanisa alikuombea. Shukuru maombi yenye pastor alikuombea. Shukuru maombi ambayo Peter alikuombea. Shukuru maombi ambayo Marcel alikuombea. Shukuru Mungu. Haleluya. Tusiwe na usuda, tusiwe na envy. Bwana anasema kwamba basi wacheni. Ndio maana unapata mtu mwingine anakuambia wewe unahubiri vizuri lakini shida yako ni wivu. Haleluya. Shida yako ni wivu. Shida yako ni kuongea kwa watu. Shida yako ni kuongea kwa watu. Wacha hiyo maneno. Tumtafute Mungu kwa njia inayostahili. Haleluya. Mchana wa leo sijui wakili wako na gavana wako nini wamekukosoa. Tunahitaji mwaka huu tumtumikie Mungu jinsi inavyompendeza Mungu. Tusiwe watu wa kusingizia. Tuache kusingizia, kuharibia wengine majina. Haleluya. Mwaka huu sitaki mambo ya kuharibia watu majina. Kusingizia mtu kitu ambacho hauna proof. Amen. Kitu ambacho hauna proof usinene kwa mwenzako. Be your brother's keeper. Usikubali dada yako, ndugu yako aanguke kwa sababu ya kumsingizia. Huenda mwenye unasingizia hajakomaa kwa imani, hajakomaa. Mimi ukinisingizia nimekomaa, sitashtuka, nitaendelea kusimama. Na mwingine utakayemsingizia, ndio maana Petro anasema basi wacheni mliokuwa mnatumikia katika dunia ya kawaida. Wacheni mambo. Usiokoke na bado uko, usiokoke na bado uko na kiburi, usiokoke na bali uko na unafiki, usiokoke na bali uko na masingizio yote, usiokoke na bali uko na uovu wote na ila yote. Wacha ila zote, wacha yote. Haleluya. Uingiapo sema ndio.
Maana Biblia inasema kwamba basi wacheni, kwa maana Paulo anaambia Galatia, mjue kwamba mlipokuwa watoto mlitumikia dunia hii ya kawaida. Kuna mambo mlikuwa mnatumikia mkiwa watoto, lakini hayo mambo mmeokoka, hayo mambo wacheni hayo mambo. Haleluya, wacheni hayo mambo. Ninaweza kuwa nimesimama ninahubiri, lakini kumbe mtu aliambia mwingine jambo kuhusu kwangu. Sasa mimi ninapohubiri injili, wewe unaangalia hadithi yenye ulikuwa unaambiwa juu yangu. Sasa mimi nasema wacha usuda. Na kweli pasa ulienda hapo. Wacha mambo ya gitina, kumbe pasa unafanyanga hivyo. Sasa zia, kumbe unahubiri tu na hii mambo yanasema ni ya ukweli. Haleluya. Tuache mambo ya kusingizia wenzetu. Haleluya. Kama we ni wakili wa ndugu, kama we ni wakili wa dada, mwendee umwambie hii njia yenye unaenda sio mzuri. Haleluya. Hii mambo yenye unafanya sio mazuri, kwa maana Mungu huenda amekutuma uwe wakili, uwe gavana, mtunzaji ya ndugu yako. Haujatumwa kuwa ule ambaye utatoa mtu kanisani kwa vitina zako, kwa usuda wako, kwa envy yako, kwa mambo mabaya ambayo unawazia juu ya mwenzako. Haleluya. Usiwe yule ambaye utachangia dada, ndugu kutoka ndani ya kanisa kwa sababu ya mambo yako. Haleluya. Hatuja kuja mahali hapa kuangalia makosa ya mtu. Tumekuja kukomboa mioyo na kuhubiria watu njia ya kuenda katika ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tuache mambo mabaya, tuache mambo yote mabaya ambayo inaweza fanya kanisa la Mungu lichafuke, lichafuliwe jina. Haleluya. Kwa maana mengine unaposingizia itakuwa hata kanisa, itakuwa hata madhabahu, utapata madhabahu imechafuka kwa mambo ya kusingizia. Haleluya. Nasema ya kwamba ningalikuwa niko na roho nyepesi, ningalikuwa ni mimi ni mtu akasirika, lakini kwa sababu wakili wangu na watunzaji wangu walinifundisha kunyenyekea na kuvumilia. Ninapopata mengine ninaendelea kucheka tu kwa sababu najua haitakaa milele, itapita. Bwana apewe sifa. Na kuna mwingine atakapoyasikia hatakaa. Kuna mwingine atakayopasikia hata shiriki, na utakuwa umechangia. Dada, ndugu, kutoka ndani ya kanisa, ninakusihi mpendwa, mwaka huu tusio wa kusingiziana, tusio wa kuwekeleana maneno, tuwe watu wa kutunza wokovu wetu na kujua kwamba Mungu alituita na sababu, Mungu alituita na kusudi la kuona ufalme wa mbinguni, sio na kusudi la kusambaratisha kanisa, sio na kusudi la kuangusha mioyo za watu. Haleluya. Tusimame kwa miguu zetu tunapoimba. Tafakari katika maishani mwako. Huenda kuna mambo umekosolewa, huenda kuna mambo nimekosolewa, huenda kuna mambo nimeambiwa nirekebike. Kuwa tayari kurekebika. Huenda ulikuwa umetoa uamuzi kanisani kwa maana walinisingizia maneno mabaya, ukapata kwamba umevunjika moyo. Ni wakati wako kumrudia Bwana kusema ya kwamba Baba, nahitaji nisimame na wewe, nahitaji kuona mkono wako, nahitaji nikae na wewe kila siku, kila saa, nisije nikavunjike moyo kwa sababu ya mambo ninayoambiwa, nisije nikavunjike moyo kwa sababu ya kukosolewa kwangu. Bwana, unionekanie siku ya leo. Tunapoimba, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako katika jina la Yesu.